Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama wanao tuko mbele zako, tuko mbele zako Bwana, tukikushukuru tukisema ni asante kwa majira na saa kama hii Bwana. Tazama e Bwana, majira haya nasogeza kila mmoja aliyoko mahali hapa mbele zako. Ninakushukuru kwa ajili ya baba mtumishi na mama mtumishi, kwa jinsi ulivyowapa neema ya ajabu ya kusababisha hata kipindi hiki kiwepo hewani. Ni neema ya ajabu umefanya juu yao Bwana. Ninaomba ukawalinde na kuwatunza ili tuzidi kuona na kusikia kipindi hiki. Ni wewe Bwana utakaponyoosha mkono wako uwe kwa watu wako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja aliyoko mahali hapa. Ninasema ni asante Bwana, maana wameacha muda wao na nafasi yao wakaja katika madhabahu yako. Ninasema ni asante hata kwa jinsi Bwana umenipa kibali cha kusimama leo mbele zako. Ni neema yako Bwana, sio uweza wangu wala sio mamlaka yangu. Ninakurudishia sifa na utukufu. Pia ninakushukuru kwa ajili ya warusha matangazo, maana Bwana umewapa neema ya ajabu, wamejitoa kwa ajili ya kazi yako. Sifa na utukufu ninakurudishia wewe Bwana. Ni katika jina la Yesu ninaomba. E Mungu, ninawaombea pia wale ambao wanatizama kipindi cha Gidion Online TV. Wengine wako safarini, wengine wako njiani. Baba, ninawaombea ili uweze kuwafungua na waweze kusikiliza kipindi hiki ili kikawe neema kwao. Baba, ninaiombea hata siku hii, maana Bwana imekupendeza wewe sisi kuiona. Baba, katika jina la Yesu Kristu ninakushukuru. Ninasema ni asante, maana Bwana umenisikia na unatupenda, ndio maana umetusikia. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu mtazamaji na wewe ulioko mahali hapa, ninawakaribisha katika kipindi hiki. Hiki ni kipindi cha maombi na maombezi. Naomba uwe makini katika maombi haya na tushiriki pamoja kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, tutayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Neno letu la leo linasema rudisha nafsi yako rahani. Utangulizi ni kwamba ombea nafsi yako irudi rahani mwake. Ondoa huzuni. Yamkini kuna huzuni yoyote ile ambayo umeiweka ndani ya nafsi yako. Kwa muda mwingi nafsi yako ikawa iko mbali na wewe. Katika maombi haya tunaomba uombee nafsi yako, ondoa huzuni ya muda mrefu maishani mwako. Yamkini nafsi yako inafadhaika au ikatupwa mbali na wewe. Unaweza ukajiona uko salama, lakini nafsi yako haipo. Inatumika kwa wachawi, inatumika kwa waganga, inatumika kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Leo Mungu ametupa nafasi ya kuombea nafsi zetu. Pia tunaona kwamba nafsi ya mtu inaweza kuondolewa kwake kwa maneno ya kutamkiwa. Hivyo jifunze kuiombea nafsi yako unapopata huzuni na kukosa amani. Unaweza ukakosa amani ukabaki unalia tu, ukabaki unasononeka tu, lakini inakubidi usimame uiombee nafsi yako. Maana nafsi ndiyo inabeba mambo yote. Nafsi ikitoka ikichukuliwa na waganga na wachawi, unapoteza hatima ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na nafsi inaweza kutoka rahani mwake kwa maneno ya maapizo au kuapizwa. Unaweza ukawa umeapizwa na wakuu wa ukoo, umeapizwa na mtu yoyote yule akakuapiza, nafsi yako ikaondoka. Pia nafsi inaweza kutamkiwa maneno ya kichawi, ukafanyiwa ibada ya kichawi, ukafungwa kwa vifungo vya kichawi. Nafsi yako inasononeka, nafsi yako inakuwa haipo tena rahani. Hutaweza kusonga mbele, hutaweza kwenda popote, hutaweza kumwabudu Mungu, hutaweza hata kazini, utakuwa hufanyi kazi kwa amani. Inakuwa amani imetoweka. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie neno letu Zaburi 116 mstari wa 7 na wa 8. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Ee nafsi yangu, urudi rahani mwako, Kwa kuwa Bwana amekutendea ukarimu. Maana umeniponya nafsi yangu na mauti, macho yangu na machozi, na miguu yangu na kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Daudi. Daudi anaiambia nafsi yake irudi rahani. Ni kwa nini Daudi aliombea nafsi yake? Aliombea nafsi yake kwa sababu aliona mauti inamsonga. Aliona kuzimu kuna msonga, akaombea nafsi yake. Aliiombea nafsi yake ili irudi rahani, ili irudi kwa Mungu, ili aanze kumsikiliza Mungu. Yamkini alikuwa akiomba maombi hayana upenyo, ni kwa sababu nafsi yake ilikuwa haipo. Lakini akaiombea nafsi yake. Shida za kuzimu zilimzunguka Daudi. Baada ya kupata shida, baada ya kupita katika mateso mengi, ndipo alipokumbuka kuiambia nafsi yake irudi rahani. Yamkini mtu wa Mungu ulioko mahali hapa, kuna mahali unapita panakuwa pagumu, kuna kitu unafanya unashindwa kusonga mbele. Tafadhali sikiliza neno hili kwa umakini. Unatakiwa usemezane na nafsi yako. Unaweza useme ya kwamba umeenda maombi umechoka, mbona huponi? Kumbe nafsi yako iko kuzimu. Kumbe nafsi yako inatumika na wachawi. Kumbe nafsi yako inatumika na waganga. Rudisha kwanza nafsi yako, ndipo utakapoomba maombi yapate upenyo. Bwana Yesu asifiwe. Pia Daudi, ukiangalia Daudi anasema kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata, naliona taabu na huzuni. Alipopata huzuni aliiambia nafsi yake irudi rahani. Na mimi na wewe kuna mahali tumepita, kuna shida tunayoipata, kuna mambo tunayafanya hatufanikiwi. Leo tunatakiwa tuirudishe nafsi yetu rahani. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako, tumuombe kwanza Mungu toba. Yamkini tumenung'unika, yamkini tumesemezana kwamba fulani ndio kafanya. Kumbe ni wewe nafsi yako hujaikabidhi kwa Bwana. Kumbe nafsi yako umeiacha wachawi wakaitumia. Nafsi yako umeacha waganga wakaitumia. Nafsi yako umeiacha kuzimu ikatumia. Hukuomba inavyostahili. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako tuombe toba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama tuko mbele zako e Mungu. Tunakushukuru kwa majira na saa kama hii. Tunasema ni asante, maana Bwana umetutendea mambo makuu. Umetutendea mambo ambayo wewe Bwana mwanadamu asingeweza kututendea. Na majira haya na saa hii e Bwana, tunasogea mbele zako kwa mioyo ya toba. Tunajinyenyekesha mbele zako e Mungu, tukitubu tukiomba rehema, tukitubu tukiomba utusamehe Bwana. Maana e Mungu, wewe ndiye unayeponya, wewe ndiye unayeuisha. Tazama nafsi zetu e Bwana, zimeanguka e Mungu, zinahuzunika e Bwana, zinasononeka e Bwana, kwa sababu e Mungu hatukutaka kurudi kwako, hatukutaka kuja kwako, tulete nafsi zetu kwako, tukaacha e Bwana, wachawi wakatumia nafsi zetu, waganga wakatumia nafsi zetu. Kila tunachokifanya e Mungu kinakuwa ni giza tupu. Leo e Bwana tumekumbuka ya kwamba kuna kuiombea nafsi yetu kama Daudi alivyoomba e Mungu, akasema e nafsi yangu urudi rahani mwako, kwa kuwa Bwana amekutendea ukarimu. Kumbe wewe Mungu ulitenda ukarimu, kumbe umetutendea ukarimu, lakini hatukushukuru, lakini hatukujua, tukaenenda kwa njia zetu, tukaacha njia zako e Bwana, tukaenda kuabudu masale, tukaenda kuabudu mabokidi, tukaenda kuabudu waganga, tukaona ya kwamba e Bwana kule ndiko kunakofaa. Lakini leo hii e Mungu tunaomba e Baba ukatusamehe ili tuweze kurudisha nafsi zetu rahani mwake. Utakapotusamehe Bwana na kutuhurumia na kututenga na huu uovu na kutuponya na haya magonjwa, Baba, tutarudisha nafsi zetu rahani, kwa sababu ni neno lako limesema na neno lako ni kweli na amini. Baba, tumesogea mbele zako. Tazama baba huyu, tazama mama huyu, wamejinyenyekesha e Mungu, wakiomba rehema, wakiomba msamaha kwa ajili ya yale walioyafanya, kwa ajili ya kuachilia nafsi zao Bwana. Hawakukukabidhi nafsi zao, hawakukukabidhi maisha.
Yao wakayakabidhi kuzimu. Ndio sababu e Bwana kamba za kuzimu zikawazunguka. Ndio sababu e Bwana mauti ikasimama juu ya nyumba zao, juu ya watoto wao. Baba, ninasogea mbele zako nikikuomba e Bwana, kwa damu ya mwana kondoo uturehemu na utusamee, utusafishe e Bwana, ili tukapate kuona ukuu wako, ili tukapate kuona raha yako, maana kwako kuna amani, kwako kuna furaha. Tunaomba uturehemu, tusafishe e Bwana, kama Daudi alivyokuja e Mungu akasema ya kwamba nafsi yake irudi rahani, ndivyo tulivyokuja kwa toba na rehema. Tunaomba ukatusamee na ukatuoshe na ukatutakase kwa damu yako, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa tumeshaomba toba na Mungu amesikia toba yetu, kuna mahali ambapo tumehuzunika na kuna mahali ambapo tunatakiwa tuombe. Sasa tunaingia kuombea nafsi irudi rahani mwake. Huzuni tuliyokuwa tumeingiza, huzuni tuliyokuwa tumeikaribisha, tumwombe Mungu arudishe tena nafsi zetu rahani mwake, kwa sababu nafsi ndiyo inayebeba kila kitu. Nafsi ndiyo kila kitu kwetu. Hata tulivyoomba maombi yaliyopita, tukaiombea nchi yetu ya Tanzania, watu wa Mungu tulihuzunika sana, watu wa Mungu tulisononeka sana, watu wa Mungu tulilia sana. Imefika wakati Mungu amejibu maombi yetu, Mungu ametufutia machozi, Mungu ametutoa katika lile angamizo ambalo tulijua tarehe 9 hatutafika, lakini Mungu amenyoosha mkono wake. Tuendelee kumshukuru Mungu, tuendelee kumwambia Mungu kwa kuwa uliyafanya yale, na hata haya tulionayo Bwana tunajua ya kwamba utafanya. Kama alivyotuvusha ile tarehe 9 akasababisha machozi yetu yakafutwa, alitufuta machozi, alinifuta mimi na wewe machozi, nchi yetu ya Tanzania ikawa tena huru. Tuombe nafsi yetu irudi ili ikae rahani mwake. Twende mbele za Mungu. Sema, ee Bwana Yesu, nimelisikia neno lako ya kwamba wewe ni Mungu usiyepingika, wewe ni Mungu unayerehemu, wewe ni Mungu unayeponya. Na katikati ya ghadhabu, e Bwana, umekumbuka rehema zako, ndio maana tukawekwa huru. Asante Bwana Yesu kwa kutufuta machozi. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umeondoa huzuni zetu. Leo mimi na baba huyu, mimi na mama huyu tumekuja mbele zako Bwana, tumekuja mbele zako e Mungu, mioyo yetu imeinama. Tunaomba e Bwana usikie kuomba kwetu, urudishe nafsi zetu zirudi rahani mwetu. Tunaomba e Bwana, simama kwa mkono wako ili e Baba, mama huyu na baba huyu wapate kusimama, nafsi zao zikapate kurudi, kama Daudi alivyoomba akaiambia nafsi yake, e nafsi yangu urudi rahani mwako. Na sisi tunaomba nafsi zetu zirudi rahani. Mtu wa Mungu, kila mmoja anajua ni wapi amekwama, ni nini anachokitaka ambacho hakifanikiwi. Ni nafsi yako iko kuzimu, nafsi yako inatumika kuzimu. Twende mbele za Mungu, turudishe nafsi zetu, turudishe hatima zetu, turudishe kila kilichofungwa na adui. Tutoke katika hilo shimo la kuzimu. Kama Daudi aliona ya kwamba kule kuzimu kuna kamba za kuzimu, tutakata hizo kamba za kuzimu. Akaona kule kuzimu ameanguka, hawezi kutoka, akaona taabu, akaona huzuni. Ndivyo na sisi tuliona huzuni. Kwa hiyo leo turudishe nafsi zetu ili tuingie rahani kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja aombe na uombe kwa imani. Usitetereke mtu wa Mungu, Mungu anasikia. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama tunakuja mbele zako e Bwana. Tunakuja e Mungu tukikusihi na kukuomba majira haya na saa hii e Bwana, tunaomba kurudisha nafsi zetu ambazo nafsi zetu e Mungu yamkini ziko kuzimu, yamkini ziko kwa mababu, yamkini ziko kwa waganga. Waganga wanatumia nafsi yangu, wanatumia nafsi ya baba huyu, wanatumia nafsi ya mama huyu, wanatumia nafsi ya watoto wetu, ambapo e Bwana hawakuweza hata kutufanya tukasonga mbele. Tumezidi kuanguka, tumezidi kuangamia, lakini leo Bwana tumejua kweli yako, kama Daudi alivyosema nafsi yake irudi rahani mwake. Leo tumekuja mbele zako Mungu, tunakuomba e Bwana, malaika wako Pite kaskazini, mashariki, magharibi na kusini, wakapate kurudisha nafsi zetu, hizo nafsi zilizoko kwenye chungu, hizo nafsi zilizoko kwenye makaburi, hizo nafsi zilizoko makaburini, kwenye masale, kwenye mabokidi. E Mungu, siku ya leo tunarudisha, e Bwana, tunarudisha hizo nafsi zetu, ili e Bwana ukapate kutufungua, tukapate kuvuka salama. Yamkini wako waliosema ya kwamba hatutavuka, e Bwana, hatutauona mwaka Bwana, wakakamata nafsi yangu, wakakamata nafsi ya baba huyu, wakakamata nafsi ya mama huyu, wakasema hawa lazima watakufa. Leo e Bwana, tunaenda kwenye makaburi, tunaenda kwenye mabokidi, tunaenda kwenye masale, tunatoa huko nafsi zetu, natoa huko nafsi yangu, natoa nafsi ya baba huyu, natoa nafsi ya mama huyu ambayo imeshikiliwa kuzimu, ambayo imeshikiliwa kwenye mabokidi, ambayo imeshikiliwa kwenye masale, naitoa kwa jina la Yesu, naitoa kwa damu ya Yesu. Ewe shetani sikia, achia nafsi ya baba huyu, achia nafsi ya mama huyu, achia kwa jina la Yesu, achia kibali chake, achia kwa jina la Yesu. Maneno yenu mlioongea mkasema ya kwamba hata uona mwaka, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninakwenda kinyume na hayo maneno, hayatakuwa wala hayatasimama. Na kamata hiyo nafsi ya huyu mama, naitoa kwenye hayo masale, naitoa kwenye hilo jeneza, natoa kwenye hayo makaburi, naitoa kwa jina la Yesu, naitoa kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Mungu, maana wewe ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu mwenye nguvu, hakuna awezaye kushindana na wewe Bwana. Utusaidie e Bwana, utushike kwa mkono wako, nishike e Baba, mshike mama huyu, mshike baba huyu ambaye Bwana nafsi yake ina huzuni, amehuzunika vya kutosha, amelia vya kutosha, haoni maendeleo, haoni biashara ikisonga mbele, kumbe ni nafsi yake imewekwa kwenye makaburi. Leo Bwana tunarudisha hizo nafsi kwa damu ya Yesu. Narudisha hiyo nafsi kwa damu ya Yesu. Narudisha nafsi ya mtoto huyu. Mtoto huyu akienda shuleni anashindwa kusoma, anashindwa kuona mbele, anashindwa kuwaza. Lakini e Bwana, tumegundua ya kwamba nafsi zetu hazipo rahani. Lakini siku ya leo tunarudisha hizo nafsi. Narudisha nafsi yangu, narudisha nafsi ya watoto wangu, narudisha nafsi ya baba huyu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini umeondolewa kwenye eneo lako, unafanya kazi, una cheo fulani, ukawa umetolewa katika kile cheo. Ni kwa sababu gani? Nafsi yako imekamatwa. Nafsi ikishakamatwa, mtu wa Mungu, huwezi kusonga mbele, huwezi kufanya jambo lolote. Ndiyo maana Daudi alisema ya kwamba amemlilia Mungu na Mungu akatega sikio lake akamsikiliza. Na sisi tumlilie Mungu. Hiyo nafasi ambayo ulikuwa nayo, turudi katika hiyo nafasi. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, bado tuko mbele zako e Bwana. Tumeona ya kwamba e Mungu, nafsi ni kila kitu katika mwanadamu. Yamkini nafsi yangu e Bwana ilitolewa katika cheo changu, ilitolewa katika kiti cha kazi yangu ambapo nilikuwa nimekaa, nafsi ikachukuliwa Bwana, nikaanza kuwa dhaifu, nikaanza kurudi nyuma kwa ajili ya yale maneno. Maneno yakasababisha nikaingiza huzuni, nikatenda dhambi kwa ajili ya hiyo huzuni. Lakini e Bwana, leo nimejua ya kwamba nirudishe nafsi yangu rahani mwake, ili niweze kurudi kazini, ili niweze kusoma vizuri, ili niweze kuenenda vizuri. E Bwana Yesu, narudisha hiyo nafsi, narudisha hiyo nafsi. Kile kiti ambacho e Bwana kilikaliwa na wachawi, kikakaliwa na waganga, kikakaliwa na mapepo na majini, leo e Bwana naita hicho kiti, naita hicho kiti kutoka huko kuzimu, nakitoa huko kuzimu. Natoa kiti cha baba huyu, natoa kiti cha mama huyu, kitoke huko kuzimu, natoa huko cheo chake, natoa huko cheo chake, natoa kwa jina la Yesu, natoa huko karama yake, natoa huko hiyo karama, karama yake imekufa. Tazama e Bwana, alianza vizuri, lakini e Bwana, baada ya maneno nafsi yake ikainama, nafsi yake ikainama, haelewi tena ende wapi. Amekuja siku ya leo Bwana, amekuja katika hii madhabahu Mungu, anataka usimame naye Bwana, anataka mkono wake Bwana uwe tena juu yake ili aweze kukutumikia e Bwana. Tazama e Mungu, hata kuomba anaomba, lakini anashindwa kuomba, lakini anafika mahali Bwana anashindwa hata kuomba, anashindwa hata kuomba. Ni kwa sababu gani? Nafsi yake imeinama, nafsi yake imeinama, imekuwa na huzuni. Lakini leo Bwana tunaenda kinyume na hizo kazi za adui alizosababisha nafsi yangu Ikainama, nafsi ya baba huyu ikainama, nafsi ya baba huyu ikaingia huzuni. Tunaondoa huzuni zote, naondoa hiyo huzuni kwa baba huyu, naondoa huzuni kwa mama huyu, naiondoa kwa jina la Yesu, naondoa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Shetani achia, achia nafsi ya mama huyu, achia nafsi ya baba huyu, achia nafsi yangu, achia nafsi ya watoto wangu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema atatufuta machozi. Tumelia sana, tumehuzunika sana. Siku ya leo tumuombe Mungu atufute machozi, atuondolee mauti na atufute machozi. Mauti kwenye kazi zetu, mauti kwenye biashara zetu, mauti kwenye huduma zetu. Alafu tumuombe atufute machozi. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama wanao tunazidi kusogea mbele zako e Bwana. Yamkini tulivyohuzunika e Mungu, tulivyoinamisha nafsi zetu, roho ya mauti iliingia. Tunaomba e Bwana, majira haya na saa hii e Mungu, ukatume malaika wako, ukatume damu yako, ikatuondolee roho ya mauti. Mauti kwenye kazi, mauti kwenye huduma, mauti kwenye biashara, mauti majumbani, ikapate kuondolewa Bwana, ikapate kuondoka e Mungu, maana wewe ulishinda mauti, ulishinda mauti Bwana. Tunaomba e Mungu, kile kibali chako kikawe juu yetu, tuishinde hiyo mauti, tuishinde hiyo mauti. Yale machozi tuliolia Bwana, tunaomba achilia damu yako, utufute machozi, mfute baba huyu machozi, mfute mama huyu machozi Bwana. Tazama wameilia Mungu, wamehuzunika Bwana, wamesononeka Bwana. Tunakusina kukuomba Bwana, tunasogeza hata nchi yetu ya Tanzania Mungu. Tulihuzunika sana, tulilia sana kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Tunaomba e Bwana, tufute machozi kama ulivyotuvusha tarehe 9, ukatuvusha tena tumalize huu mwaka Bwana, tukamalize salama e Mungu, bila huzuni yoyote, bila sononeko lolote, kuwepo na amani, kuwepo na furaha e Mungu. Tunaomba ile amani yako, tunaomba amani yako, tunaomba neema yako, tunaomba kibali chako kikawe juu yetu Bwana, kikawe juu ya baba huyu, kikawe juu ya mama huyu, kikawe juu ya kanisa, kikawe juu ya nchi yetu, kikawe juu ya viongozi wetu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mkono wako Bwana ukatawale, mkono wako Bwana ukatawale kila mmoja aliyoko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ukiwa juu yetu, nafsi zetu zitarejea. Tuombe ufalme wa Mungu uje juu yetu, uangushe ufalme wa kichawi na wa kiganga kwa muda mfupi, maana tunamaliza kipindi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama bado tunakuja mbele zako. Tunaomba ufalme wako uje e Mungu. Ufalme wako uje na majeshi yako ya mbinguni yashuke Baba, yakatuingize katika ufalme wako. Tunaomba Baba uachilie viti vya kiungu vikashuke mahali hapa. Yesu, shuka na kiti chako cha enzi, ukatuketisha tuketi pamoja na wewe, ili ufalme wako ukatawale maisha yetu, ufalme wako ukatawale huduma zetu, ufalme wako ukatawale watoto wetu, ufalme wako ukatawale nchi yetu ya Tanzania Bwana. Baba, naomba ufalme wako utawale, uangushe ufalme wa kichawi, wa kiganga, wa mapepo na majini. Najua wewe Bwana ufalme wako ukitawala, nchi yetu itakuwa na amani. Ufalme wako ukitawala, mikoa yetu itakuwa na amani. Ufalme wako ukitawala, makanisa yatakuwa na amani. Tutaabudu kwa amani. Tunaomba e Bwana ufalme wako uje. Ni katika jina la Yesu tunaomba, na tunajua unatupenda, ndio maana umetusikia. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tumshukuru Mungu. Kutokana na muda tuishie hapo. Simama mtu wa Mungu kwa miguu yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama tunazidi kusogea mbele zako e Mungu. Ninakushukuru kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya kijana huyu, kwa ajili ya mtoto huyu aliyekuja katika madhabahu hii Bwana kusikiliza neno lako. Ninakushukuru pia kwa wale ambao Bwana wako makazini, wengine wako njiani, wengine wako nchi mbalimbali, ambao Bwana wameamua kusikiliza kipindi hiki cha Gidion Online TV, kipindi cha maombi na maombezi. Ninaomba e Bwana, yote tuliomba mahali hapa yakawe yetu. Na kila mmoja e Bwana aliyesimama kwa ajili ya neno hili, naomba ukambariki na kurudisha nafsi yake. Tunaomba nafsi zetu e Bwana zikarudi rahani, tukaone ukuu wako, uweza wako, mamlaka yako Bwana.
Baba, tazama, tunakusihi kama Daudi alivyosema, akasema ya kwamba e nafsi yangu urudi rahani mwako, kwa kuwa Bwana amekutendea ukarimu. Umetutendea ukarimu Baba, tunakiri kwa vinywa vyetu umetutendea. Ndio maana tunakushukuru na kusema asante Baba, asante Mwana, asante Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.